Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akizungumza wakati wa mkutano kati ya Chadema na Jukwaa la Wahariri unaofanyika siku ya Machi 2, 2025 makao makuu ya Chadema Dar es Salaam, amesema sasa shida iko wapi? Kwa nini kila tume inayoteuliwa ikiwemo tume ya Jaji Warioba inasema tufanye mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi? Huu mfumo wa uchaguzi una shida gani hasa? Na hii shida hii ndiyo inayoeleza sababu ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hiyo shida ndiyo tunayosema isipotatuliwa hakutakuwa na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, lugha yangu ilikuwa bayana kabisa. Tumesema hiyo sio tutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha isiyo kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi, na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawa alika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki bila mabadiliko. Hakuna uchaguzi na sio bila mabadiliko. Hatutashiriki uchaguzi, sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika, ndio lengo letu. Sasa ni kwa nini hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini wazee waliopendekeza ubadilishwe, kwa nini walipendekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais ambao unathibitisha kutoka juu mpaka chini ya rais, na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM, na marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimekizungumza mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu.